Sio atakuwepo.
Ah! Shomvi kama shomvi. KEVOO JOKER. Laletu ujue bwana, mimi kuna muda unanikosha miondoko yako. Yaani kuna muda kiuno unakitupa yani.
Basi unajua vya kulisi bwana.
Eh.
Eh. Naona leo umekaa kwenye madongo kukaa unatengeneza magari.
Ah, bana bana bana, hapa nimekaa hapa jamaa bwana, nipige hesabu za ajabu hapa kila nikikaa, yani hata siwaelewi yani, nipige hesabu za ajabu kweli kweli yani. Ana hapa hela yenyewe anatoa bi mkubwa.
Eh.
Lakini wao wanachukua mimi kama ndio na hela. Hapo nawaelekeza kabisa, jamani, familia.
Ah.
Mimi sina kitu hapa, inatakiwa chap chap hapa madogo mazingira akae. Nyumba vipo vipo, sema sio vya kupangisha, tupangishe.
Ah. Umeniwahi, nitaka nikwambie nigege moja basi nikae.
Mm. Hata tungekuwa tunapangisha KEVOO, mimi siwezi kukubali kae huko.
Wapi?
Humu siwezi kukubali.
Yaani huwezi kunipangisha?
Sikubali.
Utaki nikuite babu mwenye nyumba?
Sikubali. Sikubali. Yaani najua tu utafanya vitu vya kibwegebwege humu ndani, alafu mimi nitashindwa kufanya lolote, si mwanangu?
Ah. Sasa sikuwa tushazoeana, najua mtu wa gambe, mtu wa tutuzi.
Ndio maana sitaki sasa. Unaona, ndio maana sitaki sasa. Mimi niko na bi mkubwa, masista wapo humu, alafu unaanza mambo yako ya ajabu ajabu.
Fujo tu. Sema hapo mwanangu, ujue mafundi wanapiga sana hela kwenye maujenzi haya.
Mm.
Eh, yani wanapiga sana hela.
Wamechukua vipande kama vitatu hivi.
Ah?
Kujenga hapa milioni 3 wamechukua.
Ah, na haijaisha hii.
Mm, bado. Ah, bati mtu mwingine.
Sema mjengo mkali.
Yaani wao hapo ndo washamaliza. Yaani hapa wao wanakuja kusubiria kuja kupiga plasta ambayo hiyo ni hela nyingine.
Ah. Okay.
Mnakubaliana ya kuja kupiga plasta kwa hela nyingine. Kwa hapa namsubiria mtu wa bandaling tu hapa aje afunge na new bodi zile, aweke mbao pale, afu aje apige bati basi.
Ah, kumbe nitakuwe. Ah, kumbe nyumba inakuwa na wajenzi watatu.
Mm.
Wa kusimamisha hivi na plasta na mabati.
Eh, ah. Yaani fundi anayejenga kuanzia kuchimba mpaka kusimamisha nyumba kama hivi.
Ah.
Yule ni anaweza kawa fundi mwingine.
Ah, mwingine.
Unaelewa? Bati wana professional yao.
Wengine hao.
E, inawezekana anayejenga hivi akawa anajua hadi kupiga bati. Ila asilimia kubwa bati inakuwaga kuna mwamba anajua kupiga bati.
Ah. Ah.
E, plasta unaweza kumuita yule yule aliyejenga.
Akapiga.
E, au mwingine. Tiles unamuita mtu mwingine. Gypsum unamuita mtu mwingine. Ah, nyumba inaondoka hela mzee wangu.
Nyumba moja inakuwa imeshambuliwa kweli kweli, yani.
Eh. Eh, kwa sababu unaweza kukuta fundi anayeweza kujenga hivi, hawezi kupiga nani bati.
Lazima iwe kali.
Kwa anamuita fundi bati.
Ah.
Fundi bati akija anahusika na bati na anakupangia zile mbao pa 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 pa, unapiga bati yako. Haya, wiring anakuja kuweka mtu mwingine.
Ah.
Ukitaka weke gypsum anakuja kuweka mtu mwingine.
Ah, ah.
Eh, wanagani hivi vitu hivi.
Basi noma noma sana.
Noma sana, noma sana hivi.
Sasa mzee wangu ujue
Mm.
kuna nyakati moja hapa.
Mm.
Nimekaa kwanza, nimewaza sana ujue, nimefikiria sana, nimescoot sana yani.
Mm.
Nimeshambulia sana akili yani, nimetoa sana wadudu wabovu kwenye akili.
Ndio inavyotakiwa.
Lakini nimekuja kupata jawabu moja ambalo litakuwa zuri sana kwa upande wetu.
Mm. Ndio.
Umeona, kwa sababu sisi ukiangalia tupo karibia watu sijui saba, mimi, wewe, Anko Musa, wa kusmata nani, Uledi Fadhili, Blaza Kecho pale.
Mm. Mm. Mm.
Tupo karibia hata saba hata nane tunafika, kina Pongwa, Kijo.
Ndio.
Sasa nikaona sasa sisi tukae na sisi tuanzishe jambo letu. Itapendeza kwa sababu umeona sisi tupo mbalimbali, lakini kwenye hilo jambo tunaweza tukawa tuko pamoja.
Mm. Kimoja ndio.
Sasa hapo jambo lenyewe livi.
Na asikongope mtu. Sasa hivi watu wengi wamegundua hicho kitu. Watu wengi wamegundua hicho kitu. Wanaona kabisa kama kutoka imekuwa ngumu, tutengeneze kitu ambacho kinaweza kufanya tukatoka.
Kabisa.
Mm.
Kabisa. Tunajua na sisi sio washikaji wa muda mrefu ambao tunasaidiana.
Hiyo jambo jema sana. Eh.
Sasa bwana nikaona hapo jibu langu nikajipata vipi ujue?
Hivi wewe umetoka hivi?
Mimi nimetokea juu hivi.
Mama mwenye miogo hapa yupo?
Ah, yule mama yule aache kupika miogo yule. Yule kama katumwa hela yule. Yule yupo.
Kwa hiyo yupo.
Tena ana watu kibao pale, sijui kama utapata sasa hivi. Unaweza kupata saa 7 hivi.
Simu nimeacha kule, nitampigia nilete miogo.
Ah.
Eh, nipange eh.
Kwa hiyo sasa umeona sasa.
Eh.
Kwa hiyo katika jibu langu nilolipata hapa. Hapa bwana, mimi nataka niandae mchezo.
Mchezo.
Wanasemaga nini? Mchezo, yani tunacheza mchezo kabisa.
Ah, yani ile michezo yani upatu kama wakina mama.
Ehe, upatu ule tunacheza ile, kwa sababu mimi nimewaza kitu kimoja.
Eh.
Kwanza tu hela yetu hatutotumia ovyo ovyo, kuna sehemu tutakuwa tunaizungusha. Umeona? Afu ukiangalia na sisi tupo wengi, kwa hiyo tukishirikiana hivi kila baada ya wiki au wiki mbili anatoka mtu, anatoka wa kwanza, anatoka wa pili. Na dau ambalo nimelipiga hapo la haraka haraka, hebu kidogo kwanza nipumzike hapo, nikupe mchezo. Umeona? Kwa dau la haraka haraka ambalo nimeli create pale, tuwe tunatoa 10,000 kwa siku. Yaani ikitushinda 10,000 kwa siku, hata 5,000 kwa siku. Alafu kila wiki mbili anatoka mtu.
Wewe ngoja ngoja Joka.
Yaani
Ngoja. Mwenyekiti nani? Yaani hiyo yaani umesema mchezo.
hii ni mchezo.
Nani kijumbe? Nani kijumbe ambaye atakuwa anakaa na hela kama mweka hazina? Kijumbe nani?
KIJUMBE ambaye atakakuwa anakaa na hela ni mimi mwenyewe. Umeona?
Mm.
Kwa sababu hiyo plan yenyewe nilivyokaa nimeifikiria mimi, nimewaza mimi, nikasema hapa niwafikishie ripoti ndugu zangu, tucheze mchezo.
Eh. Ndio.
Huo mchezo ambao tutakuwa tunatoa 10,000, ikitushinda 5,000.
Ndio.
Kila wiki mbili anatoka mtu mmoja.
Sawa.
Kila baada ya wiki mbili anatoka mtu mmoja.
Eh. Sicheki kama mazuri au nadharau, hapana. Yaani kinachofanya ni furahi ama nicheki kitu kimoja.
Lazima ufurahi kwa sababu mimi mwanao si nimejiongeza hiyo akili, yani kwamba nimeangalia washikaji tunavyoishi, tuishi maisha ya kusaidiana, tuishi maisha ambayo kabisa mtu anaweza akamuinua mwenzie.
Kitu kimoja kinachonifurahisha. Changamoto inaanzia kwako. Yaani wewe mwenyewe muhusika, wewe mwenyewe muhusika bado hujapanga. Wewe mwenyewe muhusika bado hujapanga kile kima sahihi. Wewe muhusika mwenyewe hujapanga kima sahihi ni kiasi gani. Wewe mwenyewe muhusika. Yaani kwamba mchezo unaoenda kuanza kuuchezesha ni 5,000 5, 10,000 10, hujui. Sasa mimi unaniambia eti ni 5,000 ama 10,000. Tutafanya 5,000 ama 10,000. Haya, na ukienda kwa Pongo unamwambia hivyo. Keito na maswali yake ya ajabu ajabu, utaenda kumwambia hivyo, si mnaenda kugombana. Anko Musa ndo hawezi kukusikiliza kabisa, je, hii mnapigana. Wewe ulitakiwa, nisikilize nikwambie, ulitakiwa utoke hivi na jibu moja.
Sasa nanga.
Bwana, hapa kuna mchezo. Nimekuandika mwanangu, utaniambia unataka upokee mtu wangapi, lakini mchezo huu shilingi 10,000, alafu wewe umeweka muda, yani umeweka kima kikubwa, alafu umeweka siku nyingi. Yaani mtu atoe 10,000 kila siku ndani ya wiki mbili, siku 14, unajua hapo ametoa 140,000. Siku 14, 140,000.
Sababu si ndio inakuwa vizuri?
Sasa 140,000 mkiwa watu 10, si 1,400,000 hiyo? 1,400,000 unataka utuambie nini? Wewe ukaenda 1,400,000 wewe. Haya, kwanza wewe kijumbe, wewe kama kijumbe, hauna kazi gani? Wewe kama kijumbe. Hiyo ya kusema utaingiza 10,000 kila siku.
Wewe sikiliza kwanza nanga, umesikia? Yaani kwanza tukubaliane na ili swala kwanza la kuweka mchezo likae sawa.
Swala sio kukubaliana.
Alafu
Nisikilize, swala sio kukubaliana. Wewe kama kijumbe una kazi gani ya kutoa hiyo hela? Na wa kwanza nani?
sasa
Wa kwanza nani kupokea?
kazi yangu mimi wewe asubiri kwanza.
Wa kwanza nani kupokea?
Wa kwanza inategemea na mtu atakapoomba jina lake la kwanza.
Eh. Eh.
Kama wewe utaomba mtu wa kwanza, utakuweka mtu wa kwanza. Au wa kwanza naweza nikaa mimi, naweza nikaa mimi.
Nilijua hilo nilijua.
Ila mimi maximum wa kwanza lazima niwe mimi. Alafu kuhusu kazi nanga, mimi ni invincible.
Eh. Eh.
Invisible, sitaki kujua mimi nafanya kazi gani.
Ndio.
Kama nasafisha maiti sasa utakubali wewe? Kama nachimba chimba vyoo huko. Mimi kazi yangu wewe sitaki kuijua. Swala kubwa hapa la kulijua ni swala la mchezo, kwamba mwanao nimefikiria tu, sawa tutoeni 5,000 5,000 kwa siku.
Mwanangu wewe michezo vitu vya wanawake. Hivyo vitu vya wanawake sitaki. Sitaki. Mimi sichezi, mimi sichezi, mimi sichezi.
Tunaweka wiki moja.
Mimi sichezi.
Ucheze vipi wakati nisha kunotice pale kwenye notebook?
Chezi, chezi, chezi. Chezi, si nimeamua sasa kwani hela yako mzee wangu? Mimi nimeamua sichezi.
Afu nanga, hii sio michezo ya kitoto ukajua labda nakwambia twende tukacheze gololi ujue. Hii michezo ya utu uzima, hela hizi ujue.
Eh.
Hii hela ujue, ukisema ucheze unakuwa mimi unanichanganya.
Kwani wewe ngoja, wewe umekuja kunilazimisha au umekuja kunipa taarifa?
Mimi si nimekuja kupa taarifa.
Sichezi.
Sasa ucheze vipi unapunguza idadi sasa? Yaani lazima washikaji tukae tunajua kabisa.
Hii wewe vipi? Staki, staki mimi michezo ya hela staki. Mimi hela naijua bwana Kevo, tutakuja kugombana bwana. Vitu vidogo vingapi tumegombana bwana. Kwenye hela sitakuja kuuana Kevo. Hivi kabisa mimi nikubali kabisa tunakuja kucheza haya wako watu 100 inakuja kutoka milioni 14. Mimi sija kupiga panga la kichwa mkuu niende jela mimi.
Fanya masiala ni.
Yaani wewe Nanga mawazo yako wewe potofu.
Epusha shari mwanangu, epusha shari, mimi sichezi. Epusha shari, sichezi.
Sasa jina lako pale litapelea Nanga.
Likate, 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 sichezi. Kwani vipi bwana? Wewe tunakaa tunalazimishana mambo ya kijinga kijinga tu. Kwanza hiyo michezo ya wanawake. Upatu ni michezo ya wanawake.
Sasa umeona fikra zake zilivyokopo za kipumbavu.
Wanawake ndo wana vitu vya kudunduliza dunduliza. Wewe nataka nishangae tu wewe utoke huko kabisa useme una mpango, una mpango upi? Wewe ungekuwa na kazi, kwanza ungetafuta kazi ya kufanya.
Hasa kazi mimi nimekwambia kazi yangu.
Hakuna, wewe umetafuta.
Mimi kazi ninayo.
Yaani wewe muongo una kazi.
Nani ana kazi?
Wewe umetaka kubuni tu mchongo ili mradi uwapige watu hela, mwisho wake tusikie bwana kaenda South Africa.
Ah, sasa mimi naenda South Africa kwa milioni 1 hiyo.
Ndio zako bwana wewe. Wewe vipi bwana?
Mimi naenda South Africa kwa hela ya wanangu.
Wewe vipi?
Yaani nyi wanangu afu nichukue hela nikimbie nayo. Ningekuwa sijui sawa.
Yaani unajisaulisha ulivyokuwa unasafiri na magari makubwa, si umechukua hela za watu za mkaa ulileta mkaa au kwa sababu watu hawajakupiga? Ulileta mkaa? Alafu unaongea kabisa eti niende South Africa kwa sababu ya milioni 1. Wewe umechukua pesa sasa za mama kibao mtaani pale. Umesafiri ulivyorudi ulileta mkaa wote pale. Au kwa sababu hujapigwa watu wamekutetea? Acha tamaa bwana, sitaki mimi sichezi. Sichezi.
Wananga.
Mimi sichezi.
Isikize basi. Afu nakumbushia vitu vingine mwanangu wa mama anoki hapo aanze kunikimbiza.
Na unaona sasa mimi sichezi. Wewe kama angalie je.
Kwa mchezo ucheze oh.
Mimi sichezi kama angalie je.
Ah. Hela yako hailiwi.
Fundi. Boy, mimi naongea na mafundi. Sichezi.
Hela yako hailiwi Nanga. Tafute kazi za kufanya sasa. Sasa kapigwa hivi hivi na